Eh.
Ukitukujia tutakukujia, ukituletea noma tutakuletea noma.
Imebainika wazi mirengo ni miwili, ule unaomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga na ule wa naibu rais William Ruto. Makonde hapa, mambo ni wazi.
Wakafurura, wakafurura, sasa washafurura kumbaki ukoko, aruka puri, oh, hasilaneshe. Hukujua kama kuna maasla wakati ukiwa pale.
Eh, tuko tayari kabisa.
Hihi, Uhuru analalamika Ruto, kunaendaje?
Na ndio shughuli ziendelee, ama inaendaje jameni? Ama inaendanga namna gani?
Eh.
Lakini wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku.
You cannot deny me as deputy president the credit we have achieved in the many things we have achieved as a government. It is not going to happen, my friends.
Eh?
Sasa yale mambo yamefaulu, hauwezi kuniondoa katika mambo yaliyofaulu.
We, hii serikali ya Jubilee imepasuka msamba.
Kama singekuweko, serikali ya Jubilee haingetengenezwa.
Uhuru, unasikia? Bila Ruto hii hata teunge kuwa rais. Nasikia huyu kijana?
Ngoja, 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 mosmos, waja.
Kijana huyo haendi mosmos. Hmm?
You plan theory in offices, but you execute practicals in the field, sometimes on top of cars. So hakuna haja ya kusumbuana.
So that is not leadership. Ati ndio upate nafasi na ndio umesikia. Mimi naangalia tu, sasa ongeeni tu.
He, mkubwa na naibu wake, kila mtu anasema bring it on.
We are ready for that contest, my friends. Bring it on.
Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa siasa. Sasa tunaingia kipindi ya siasa, kila mtu ako na uhuru sasa, wale ambao wametangulia na wale ambao tunaingia.
Huo wakati sasa umefika, mwendo mrefu huo.
Na niliambia watu hii ni marathon, ya?
Haya mambo yamezidi unga sasa. Hmm?
Serikali ya Kenya Kwanza ianze kuhudumia Wakenya katika pembe zote za taifa letu.
Lakini jina yake rasmi ni Kenya Kwi. Kenya Kwi.
Hey.
Kama kiongozi ya Kenya Kwisha ni William Ruto, na wanaume wengine wamesimama hapo wanafanya nini?
Ni nini kikubwa Ruto upende Uhuru? Hmm?
Unajua, tukiwaruhusu ati watuchagulie ati nani atakuwa kiongozi wetu, unajua mwisho watafanya nini? Watakuja hapa watuambie hata bibi zenu leteni tuwazalie watoto.
Ala, Atwoli.
Mimi huyu mtu anatembea tembea 2014 nilimwambia hautakuwa president na huwezi kuchaguliwa, na wengi wenu mlikuwa bado mnaenda kwa ofisi yake asubuhi.
Eh.
Huyu kijana ambaye anadanganya nyinyi alizaliwa 1966 December. Mimi 1966 nilikuwa natoka nimemaliza form 4. Na wakati wa watoto wa form 4 tulikuwa wazee. If I would have met the mother, I would have been the father. Shame.